Ukusije, ukusije.
Mganga.
Nimekuona mbali, umechelewa sana kufika.
Kweli mganga, ila naomba samahani sana kwa sababu ya foleni tu za hapa na pale. Sasa mganga, nimekuja hapa na jina la huyu hapa mpinzani wangu na tutaka tumtokomeze kabisa, yani tumpoteze.
Kabla sijasoma ile, umefuata masharti yote?
Masharti nimefuata vizuri kabisa, nimeleta kuku mweusi, nazi tatu pamoja na kiasi cha pesa ulichoniambia.
Umewapa vijana wangu?
Ya, nimewapatia.
Mbona kama VIP wangu huyu tena heavy duty.
Kivipi tena?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja. Wewe si ndio umesema unaitwa wewe unaitwa Lucas Kifimbo.
Lucas Kifimbo. Swadakta mganga.
Maskini. Ningejua pia hata hela huyo rafiki yako nisingechukua. Sijui nikwambie au nikuache tu.
Niambie tu lakini mganga.
Huyu bwana kashakuwahi mapema. Wewe umekuja leo? Yeye kashakuwahi mapema tena kakupiga skadi konki, kakupiga jikitu lizito.
Konki tena?
Yaani kakutumia wewe Zaimuna.
Mganga, Zaimuna au Maimuna?
Zaimuna. Yaani Maimuna ni mdogo sana. Maimuna anatoka bahari hapa juu. Zaimuna bahari ya saba. Zaimuna anajulikana mpaka Vancouver. Zaimuna amesuluhisha vita za Iran na Marekani miaka hiyo, na hisi na sasa hivi pia atamtumia Zaimuna.
Sasa mganga, hatuwezi tukakaunta hilo jambo likakaa sawa.
Amna mdogo. Ulisema unaitwa Lucas Kifimbo.
Lucas Kifimbo. Yeah.
Si ndio? Kila nikisema nijaribu, huyu bwana kaja na vitu vikubwa. Kwanza kamleta mjusi mwenye kigugumizi.
Jusi.
Kaja na kuku ana miguu mitatu. Alafu ni colorless. Ukimwangalia nje unaona kila kitu ndani, kila kitu kinapofanya kazi.
Sasa mganga, mjusi mwenye kigugumizi?
Umeona sasa unaposhangaa upo serious kwenyewe. Basi. Ila ngoja. Yaani ulishapigwa kitu tokea zamani na mama yako wa kambo. Alishachukua akili zamani. Wewe una wadogo zako wawili, wa kike na wa kiume, watoto wa mama wa kambo, wamefaulu, wamefeli, wametumia akili zako.
Ndio. Ndio.
Ngoja. Hizi si ndo picha zako za utoto?
Hizi ndo picha zangu.
Ndio. Ah, maskini ya Mungu. You are ugly baby face. Anyway, tufanye hivi kwamba mimi cha kukusaidia wewe sina.
Sasa mganga.
Yaani unataka niapie, yani mpaka niapie. Au unataka niapie?
Sio mpaka wapie. Kuna vitu ambavyo mimi nimevitoa pale kwa ajili ya masuala haya ya tiba. Tuangalie tufanye namna ili mradi vitu vyangu vyote virudi. Kuku, pesa,
Mweusi. Umechanganyikiwa. Vitu kuku mweusi.
Ndio.
Wenzako wameleta vitu vina kigugumizi.
Sasa hivyo vitu havialiwi.
Hebu soma pale. No refund.
No refund.
Avirudi. Bwana usitaki nitakuloga mimi bwana. Nitakuloga mimi, nitakuloga.
Baba, sikia mganga.
Asi. Chukua na hii nenda na jina la mwanao nenda. Huyu VIP. Vitu havirudishwi. Ushasikia hapo vikienda kwa mganga vinarudi, watu wameleta mjusi mwenye kigugumizi unadai kuku. Wewe nenda bwana Bigi, sije nikakuloga mimi mwenyewe sasa.
Mganga tu nani?
Bigi nitakuloga mimi sasa. Serious nitakuloga mimi.
Sawa, sawa, mimi natoka.
Nenda bwana, nitakutumia Zalmenda jini jingine wewe. Kibonge maskini, umebeba matatizo eh. Kwani wasingekuua tu, wamekuloga wamekuacha na shida zote hizo. Wewe nini? Nini hapo? Mimi sina miadi na wewe, sijakuona hata ukija. Bigi imemwonea mbali. Wewe sijakuona hata ukija, umefuata nini hapa? Eh? Ah ah. Wewe kibonge, mvute na Wewe sina cha kukusaidia bwana. Peleka mtu vitu vyako kwa ganga zako huko, nenda bwana, tusikorofishane bwana. Bwana. Nenda bwana isee. Next toka bwana wewe. Enjoy mwanangu. Hao watu wanalogana. Piga mahesabu mimi. Wewe mnapiga hela. Haya. Ni noti noti je, ngapi? Mie huyo. Haya, kesho waje wengi, msiniletee ambao wana matatizo mengi, mniletee wale wa kuagua na kusoma nyota. Nishachoka, mkitoka kichwani mnanitoka mmeniacha mmechoka. Msiniletee kibonge kalogwa mpaka na mwanamke wake, sijamwambia tu na hilo.